Yes, exclusive interview na GIGY Money, Princess Gigi, na of course amesharudi kutoka London na tuko hapa.
Ile gauni langu London We
Of course ana gari yake ambayo kwa msaada mkubwa sana Princess na tajiri yuko naye hapa ambaye anahakikisha kwamba anarejea.
This is my boss. Actually, you don't know Swahili. So for the first time, people, you know, I know Swahili, I know English. London is, I'll speak both for him to understand.
Okay.
I call him here before we continue with our Swahili interview. I want people to understand you might have a boss, and that boss can bring a joy to your life. It can be a family, it can be a friend. It doesn't matter who you are. You can have a 10 million followers, but hospitality is not everybody knows what the meaning. Care, love. He loved WINPRINCESS as he loved me. He loved the company as I own it. I feel like I'm the owner. Oh. So how can you make feel someone so comfortable like that? See my car there. I was like, Gigi, you don't need a plate number. You need a princess plate number. Actually, jamani nyinyi mnanijua mimi, I can't pay for it mandananda. Mimi.
Gigi, fanya collab na Rihanna.
Oh my God. Someone said do collab with Rihanna, boss. Thank you so much. And I would like, you want to say something? Please say. For me, this is WINPRINCESS. Nikisema coordinator unanielewa?
Actually, I am proud of her and I feel blessed to the day we have met to her. Of course, life brings us some opportunities. We met to some people, good, bad, and I am very happy to meet this sweet, crazy, wonderful person, GIGY Money.
Na lingine naitwa Samia Suluhu Hassan.
Her job performance is not important. Her heart is important. She's putting her heart, and we are a family. If we are a family, and you are also part of this family, thanks for coming here.
Bossy, don't forget to tell them Tanzanian, they're very, very problem. They're going to think you're danga. Tell them you are my boss, you respect me, and I'm a hard worker. They don't know my hard worker. They say, hey, danga lake, these people crazy.
She's very much hard worker.
Yes.
I am her boss, and she's a good team member.
Yes. Yes. Thank you so much.
Thank you.
Okay, you can have your time. Let me finish. These Swahili people, they need to get my Swahili test.
Yes.
Linda, can you come take my boss? The sun is burning his color. He has to be take care.
Okay.
No, no, pass here, boss. You're my boss. Yani mimi kwako ni mbwa.
Thank you.
Sawa, GIGY Money, tuzungumze sasa, uteme cheche kuhusiana na yale yote ambayo yalijiri kule London, safari yako ya Uingereza.
Bwana wewe London watu.
Watanzania wote wanatamani kusikia.
Yaani kwa kuhusu London mimi sikiza sasa hivi sijali yani kama mtu anataka kunichamba nichambe mazima na adili na mimi. Yaani unajijua una hela. Acha kuitaita watu maeneo ambayo unajua huwezi kumjali mtu. Mimi kama GIGY Money bongo tu hapa. Mimi bili yangu haipungui 800,000 milioni. Unaniweka siku tatu mimi sijavuta fegi. Hivyo unajua fegi shilingi ngapi? 5,000 mimi kweli sina. Alafu unajua kabisa nchi za Europe you can use the African card. Umeelewa? You take me there and you make me wait for your ass for 5 hours at the airport. So yule dinja abadilike, not for me. Amemfanyia hivyo Zuchu, amemfanyia, and not only that, ana tabia mbaya mbovu sijai kuona promoter anayo, na kama anaendelea wanaacha ache milele. You can't put someone passport outside. You can't put someone privacy outside. Ukigomana naye, yani kuna watu wa hivyo duniani, yani people can't trust you like that. Yani kama ukigomana na mtu mabaya yake yako nje. I say the truth. I don't like her anymore.
Ni kwamba mwanzoni uliamua kumfichia siri na uliamua
Amenitibua juzi, yani she threatened me, she wants to go social. Yani mtu unamtext WhatsApp anakwambia nichambe Insta. She's really really attention seeker. She have a problem na matatizo ya akili kwa watu wanaoishi nje wanayo sana, ila la kwake ni kubwa. Baby, mimi ushauri wa bure, what I can do for her, she needs to stop this nini and leave Zari alone. Life yake na Zari, yani Zari anamzaa yule huko anavuta sigara baby.
umeongea na Zari labda kuhusiana
Kimaisha. I talk to Zari even now, I can call her. She, yo, baby boy, I know riches, I know poor ones. I've been there. I know actors, I've been acting too. Alafu akitaka kwenda vitani na mimi, abebe jambia na bastola. Sababu mimi bwana zake wote wa London ninao kwenye list. Nasemaje? Zari ana cha kusema kwa ule mbwa baby. Alafu mimi nimeamua sasa hivi.
Na una safari nyingine ya kwenda London, Gigi.
And I said it doesn't matter, she's not the one taking me there. Hata yeye sijamvunjia heshima kule. This is my country, I'm open, I'm free. She treat me bad, ana treatment mbaya, afu anahisi kama akakusaidia kupeleka nje. Oya, oya. Bora uniache bongo nile ugali na mlenda kuliko kunipeleka sehemu afu unahisi umeni Umenisaidia kulala wapi? Chumbani kwako shoga? Umenisaidia nini yani? Yaani umenisaidia nini? You need to help me. Pay me. Tumie hela mwanangu Bongo, lipa rent. Ninunulie gari bro. Unataka kunisaidia? Promo ngoma zangu bro. Unataka kunisaidia? Make sure na perform sababu nimekuja London. Yaani wewe unataka kunisaidia mimi unamwangalia Zari huko matako. Na Zari mimi nimependa alichokifanya kama mbele na nitaiga.
Kwa hiyo ni funzo kwa mapromota wengine ambao wanapeleka wasanii nje na kuwatelekeza.
Nitaiga. Una hela usimtumie msanii, hamna msanii atakuingizia hela kama hujampa hela. Yaani normally karma is real. You can use people and get money. So listen to me. She's the worst one I never met. She's good one too I never met. But she's a pretender one. Tell people the truth. Mimi kilichoniuma tumeongea dola 10,000 nafika peka nichenjia milioni 2 wewe uzimi. Hata hiyo milioni 1 alinitumia tena baada ya kusafiri siku ya birthday yangu akanitumia dola 500. Kimeniuma juzi kaposti namba yangu ya simu. That is my privacy. Mimi na vitu vyake naongea ukweli nikiposti. Mtamsumbua, mtamtukana na watu kibao hampendi. So I'm like, when you're promoter, even your artist, make sure unavyosafiri una half of the show kwanza, alafu mengine yafuate na tiketi yako ya return umeamua wewe, sio ameamua promoter. Yaani yule mwenzako anataka tufanye chaka tu chaka eti London. Niacheni bwana kwa elini.
Gigi hujamaliza bwana.
No, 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 chaka tu chaka London ni uongo. I'm a princess, I'm rich baby. My boss give me everything. Imagine yeye kanipeleka London arudisha so yeye.
Sasa kuna watu ambao
Nimeenda London kwa tiketi zake mbili alizonunua mara mbili, mimi ni tiketi moja nimerudi mara tatu alizonunua mbili.
sasa mashabiki ambao wanasema Gigi atashindwa kurudi baada ya kuona umeshindwa kutoka airport.
No, kuna watu wanaongea, watu wamjue mtu sio anataka msaada. I gotta help. Mimi nilikuwa nataka tu kumexpose. Now she needs to know. And I didn't say all yet. Nasubiria jibu lake sababu simjibuji. Niko hapa, niite mbwa, niite mbwa, niite mbwa.
Asichukulie kama anashindwa kununua tiketi ya ndege. Thank you for your time.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.